Kwingineko ni kwamba makundi ya kijamii yanaonya kuwa mfumo wa ugatuzi uko kwenye hatari ya kuporomoka, yakilaumu mashirika ya serikali kwa kile wanachosema ni kutepetea kupambana na ufisadi na usaliti wa matarajio ya katiba ya mwaka 2010.
Mashirika ya kijamii yanayotetea ugatuzi yanataka hatua za dharura kuchukuliwa ili kuwafungulia mashtaka wanaohusishwa na ufisadi, kuanzishwa kwa malipo ya lazima ya kielektroniki katika kaunti zote 47, pamoja na kupitishwa kwa haraka kwa mswada wa ushirikishi wa umma wa mwaka 2025.
Kundi hilo limesema kwamba bila mabadiliko haya, Wakenya wataendelea kupokea huduma duni licha ya mgao wa mamilioni ya fedha unaoelekezwa kwa magatuzi.
Miaka 12 baada ya Kenya kuanza mfumo wa ugatuzi, makundi ya kijamii yanadai kwamba mfumo huu unakabiliwa na tishio kubwa. Kwenye kongamano jijini Nairobi, shirika linalotetea mfumo wa ugatuzi humu nchini lilionya kwamba ufisadi umegeuzwa kuwa jambo la kawaida na imani ya umma inazidi kudidimia. Shirika hilo linashutumu afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kutepetea na kukosa kuchukua hatua za kisheria kuwafungulia mashtaka maafisa wa ngazi za juu serikalini na katika hali tofauti kuwaondolea mashtaka.
Fast track investigation of all cases, graft cases, including devolution related cases, and if necessary, establish a unit, a special unit to handle devolution related graft cases so that they are fast tracked and citizens get justice and we stem out corruption. Any incidences of dropping of cases must be explained publicly to the satisfaction of the citizens.
Kikao hicho kilipongeza uamuzi uliotolewa majuzi na mahakama wa kuwawajibisha magavana kutokana na utaratibu wa utoaji zabuni pamoja na kutangaza kwamba hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge ni kinyume cha katiba.
This ruling now makes governors be accountable, that they no longer say that they didn't know what is done in procurement. They are now supposed to make sure that procurement laws are followed to the letter.
Hata hivyo, kundi hilo linasisitiza kwamba suluhu kamili litapatikana kupitia kuyalazimisha magatuzi yote 47 kufanya manunuzi kwa njia ya kielektroniki ili kupunguza kile kinachosema ni nafasi ya wizi wa fedha za umma.
Over 70% county budget spent through procurement. The current opaque and manual system is a gateway for the massive leakage of public funds. We strongly support the full implementation of centralized, transparent and end-to-end procurement system across 47 counties.
Kundi hilo pia limetoa wito wa kupitishwa kwa haraka kwa mswada uliokwama wa kushirikishwa kwa umma wa mwaka 2025, likisema ni lazima wananchi wawe na sauti inayotambulika kuhusu jinsi magatuzi yanavyotumia mabilioni ya fedha.
This bill will also guarantee that citizens are involved from the beginning to the end of decision-making processes. And lastly, it will ensure transparency, inclusivity, and accountability in governance.
Devolution must work. Ugatuzi must work.